Mrembo ZARI_THE_BOSSLADY kama ambavyo tumezoea kumuita mwana HAS_BILLION. By the way, ni moja kati ya warembo ambao up to that time, up to this time, from that time, that age bado anaendelea kung'aa. Ni mrembo ambaye huwaga hapauki haraka kama ambavyo tumezoea kupauka baada ya maisha yetu kuweza kutupiga sana. Sasa kauli ya Zari mara baada ya kuweza kukutana na DiamondPlatnumz ndo kauli ambayo imefanya watu wengine kuweza kuenjoy sana mahusiano yao. Kwa wale ambao hawakupata kabisa ya time ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, itosha kusema kwamba Zari is very happy, yuko na furaha ya ajabu mara baada ya kuweza kukutana na DiamondPlatnumz. Lakini pia Zari ameweza kushare pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuonesha ni kwa namna gani ambavyo furaha yake imekaa penyewe. Wanasema furaha imekaa kunako, she is very happy. Ametumia paka akaunti yake ya Instagram bwana kuweza kuposti yale ambayo kwa upande wake yeye amemfurahisha zaidi. Na alichokifanya kwa upande wa Zari, imembidi kwanza aweze kuposti picha ambayo ilikuwa ni selfie, selfie ambayo DiamondPlatnumz alikuwa ameitumia kujirekodi, na alikuwa amekaa na mtoto wake wa kiume kama ambavyo pia unaweza kuwa unaiona. Then Tiffah as well na Zari kama Zari. Then Zari kaandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya familia yake yeye pamoja na DiamondPlatnumz. Ameandika, "It was about tonight with the Papa DiamondPlatnumz, Princess Tiffah and Prince Nillan." Yani ilikuwa ni majira ya usiku hivi, mimi Zarina nikiwa pamoja na baba wa watoto wangu, namzungumzia DiamondPlatnumz, lakini pia nikiwa na mrembo, namzungumzia Princess Tiffah, na bila kusahau pia nikiwa na King himself Prince Nillan, ambapo kwa namna moja ama nyingine mtoto wa kiume wa DiamondPlatnumz ambaye ndo mtoto wa kwanza kabisa na mtoto wa kike wa DiamondPlatnumz ambaye ndo mtoto wa kwanza pia kwa jinsia ya kike, naye pia alikuwa kwenye picha kama ambavyo pia picha inaonekana. Zari, she's very happy. Nimepata pia time ya kuweza kuona namna ambavyo watu walikuwa wako happy pia. Of course naonesha ni kwa namna gani ambavyo watu wana furaha kubwa sana kutokea Afrika Kusini. Nimepata pia time ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wako wanaenjoy maisha, hata kwenye upande wa comment section inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo familia hii imekuwa na furaha ya ajabu. And you can see pia mwana HAS_BILLION how they are very happy. Zari, DiamondPlatnumz all the way kutokea Afrika ya Kusini. Mimi naomba nikuache na ka video kazima ili utazame mkanda mzima namna ambavyo walikuwa wamekutana. Na this is how it was.
Listen to the whispers of the falling leaves. And look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of you. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Wait, what's your problem? What's your problem? What's your problem? Why are you going to be so violent? Why?
I won't get tired of this. I know it's a Whispers of the falling leaves. And look at the glitter on the empty street. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and I feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted. Listen to the whispers of the falling leaves. And look at the glitter on the empty street. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.